Bwana, mambo vipi? Bwana, naitwa Ayub Joseph Mwakalelesi, mtangazaji wako pendwa sana katika kipindi pendwa sana cha Free Upezi. Bwana, leo tumeweza kutua kitaa fulani hivi cha Segerea kuja kuuliza swali letu la wiki, na swali letu la wiki tutatambulishwa na bibi nani hapa?
Kamisa Krishna Maurice.
Ya, huyu ndio bibi Kamisa wa ukweli ambao nipo naye leo kitaa, tutaingia kitaa kwa kitaa. Bwana, tutatoka moja kwa moja kuelekea kitaa kuuliza watu baadhi ya maswali au swali letu la leo ambao tumelitengeneza. Pia tukipata majibu tutarudi studio na kuendelea na vitu vingine. Ya bibi Kamisa, kwa tunaanzia hapa au tunaanzia wapi?
Inabidi tuingie ndani vitu.
Tuingie saluni au vipi? Basi na noma, tuingie. Kameramani tufuate basi. Yeah, baby crazy. Odi odi odi. Karibu. Nakwaje wadau? Mambo vipi? Da fresh, nakwaje? Eh bwana wadau, sisi tunatokea NTV Media au vipi? Ni watangazaji wa hizi online TV au vipi? Na huwa tunapita kila siku mtaa huu au kitaa kwa kitaa kuuliza swali letu la wiki au vipi? Bro, oya, mbona umejificha mwanangu? Ah, usiogope bwana, sogea kidogo hapa. Wote mnahusika. Kwani swali kwa kila mtu. Na bora tumewakuta nyie vijana au vipi? Au vipi Ken?
Safi.
Au vipi? Eh bwana, swali letu la wiki atalizungumza mwanadada hapa mzuri niliongozana naye. Na mnalisikiliza swali basi mmoja mmoja atajibu kutokana na mtazamo wake au kwa uelewa wake au vipi?
Swali linasema hivi, kuitana majina ya kimahaba au ya kimapenzi mbele za watu linaongeza mapenzi ama ni ushamba?
Na wote hapa najua lazima mtakuwa na wapenzi. Au dada hapo utakuwa na mpenzi wewe?
Dada, saidia hili swali.
Ah, unaweza kuanza hata wewe tu.
Yeah, au unaogopa?
Haina noma, anza na mshikaji bwana.
Kaka, una yenyewe hapo. Nakupa ofa afu nalipa mimi, usijali.
Sawa sawa. Unajua mapenzi ni kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, lakini pia sometimes kinaweza kikawa ni kibaya sana. Unavyomuita mpenzi wako mbele za watu, unaongeza kitu fulani hivi kwenye moyo wake. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri, yani unaongeza upendo. Sawa. Sio ushamba, unaongeza upendo. Yani mpenzi wako yani unampa thamani, yani kwamba jinsi gani unampenda mpaka unamuelezea mbele za watu.
Sio ushamba kwa hiyo.
Sio ushamba.
Hebu just imagine upo kwenye daladala, eh? Unasikia mtu anamwambia baby, nisubiri kama dakika 5 nakupigia. Alafu upo kwenye daladala. Hivi haiwezi kuwa ni surprise yani. Hebu sema, ongea ukweli kwenye daladala watu wote watakushangaa geuka nyuma kuangalia mtu anaongea nini.
Kwa mimi kama mimi Edgar, nitaona kwamba yule mwanamke au yule mwanaume anampenda sana mpenzi wake. Yaani kwamba anampenda kila wakati, anatamani watu wajue kwamba anampenda, yani jinsi gani anampenda huyu mwanamke au jinsi gani anampenda huyu mwanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko sawa kabisa yani. Umeona? Sio ushamba.
Asante kwa maoni yako. Pia kaka, na tungejua kupata maoni yako kidogo.
Niko kila mtu na uelewa wake. Kwa uelewa wangu mimi nadhani ni ushamba. Kwa sababu haiwezekani uko kwenye daladala afu ukamuita mbele mbele wasikie watu wote daladala nzima baby, honey.
Kivipi yani?
Hiyo nadhani ni ushamba kwa sababu kuna watu wengine kwenye daladala mle hawana wapenzi. Umeona? Alafu wewe unaonyesha kwamba unaye mpenzi, sijui mimi naona kwamba ni ushamba.
Hapana, unaonyesha hisia zako jinsi wewe unavyompenda mwanamke wako.
Hisia zangu mimi anajua mpenzi wangu. Sasa kwa nini mtu mwingine naye ashare hisia zangu kwamba asikie mimi kwa jinsi ninavyompenda mpenzi wangu?
Unajua kuna watu wanataka kujifunza kutoka kwako.
Wajifunze nini sasa? Kama mimi mpenzi wangu najua ni mpenzi wangu na najua ni baby wangu honey. Mwisho wa siku hiyo honey mpaka kila mtu ajue dada zima honey, baby. Wapi na wapi?
Pia kwako dada.
Kwa kweli naona sio ushamba, naona inaongeza chumvi na onjo katika mapenzi. Kwa hiyo mimi naona kumuita mpenzi wako baby au honey kwenye daladala au kwenye chombo chochote cha usafiri kinaonogesha mapenzi, yani sio kwamba ni kitu ambacho ni cha ushamba wala cha nini. Hivyo.
Asanteni.
Ah, hujamalizia na blaza pale, je, wajificha toka muda mrefu.
Dada anajificha sana, anaogopa kaka.
Ah, anzia na yule yule, anzia naye. Unakuwa wajificha muda mrefu.
Eti kaka, na wewe upande wako unaongeleaje hili swala?
Sio ushamba.
Wewe ukimuita mpenzi wako mbele za watu uogopi kweli?
Siogopi na sihofi wala.
Okay.
Bwana wadau, asanteni sana bwana. Sisi tunasogea kipande kingine. Haina noma. Eh bwana, naona mmeshapata majibu katika hii saluni. Watu wengi wanasema sio shamba au vipi? Lakini inabidi tuelekee sehemu nyingine au mtaa mwingine kuendelea kuuliza swali letu la wiki na tuzidi kupata majibu tofauti tofauti au vipi? Wala ba tuanze na mshikaji hapa anayepanga panga maji au inakuwaje?
Mimi
Au vipi? Ongea na story au vipi? Uko busy busy sana. Oi oi oi. Mambo vipi babu? Nakuaje? Naomba kwenye harakati mwanangu. Uda uda. Bwana, naitwa Ayub Joseph Mwakalelesi, hapa mwenzangu anaitwa Ya, tunatokea NTV au vipi?
Kamisa Krishna Morris ne?
Bwana, tuna kipindi chetu cha Free You Pays na kila katikati ya wiki huwa tuna swali letu ambalo tunapita kuuliza kitaa kwa kitaa au vipi? Na swali letu la wiki atakuuliza binti mzuri huyo mrembo alikuwa hapa pembeni.
Mimi nadhani kwamba sio ushamba, ni kitu kizuri sana kwa sababu unavyomuita mpenzi wako jina kama hilo la baby nini, kuna confidence ambayo unajijengea. Mimi naona sio ushamba, ni kitu kizuri tu kwa mpenzi wako kumuita hivyo.
Wewe uofii kweli?
Siwezi kuhofia kwa sababu mimi hata mpenzi wangu mimi simuiti jina lake. Mara moja moja sana namuita jina lake, lakini unakuta namuita baby, sweet honey, yani majina kama hayo ndo.
Unajua anakuona wewe, anakuona. Unajua uko live eh?
Mimi nadhani hata yeye mwenyewe akisikia anajua yeye mwenyewe jinsi gani nampenda.
Ehe.
Huwa anafanyaje hivyo kwa kwenye daladala, sio kwa mpenzi wake akiita hayo majina?
Ehe, kweli. Ukiwa kwenye daladala mtu kumpigia simu baby, niko dakika 5 tu naingia hapo hani au
Ushawahi kwa mpenzi wako?
Yaani hicho ni kitu ambacho mimi kila siku naishi nacho. Yaani kumuita baby nini, hiyo ni kitu ambacho ninacho moyoni. Hata nikiwa popote, hata kwa mama yangu.
kwa mama yako? Really you surprise. Kweli?
Hata kwa mama yangu mimi namuita hivyo. Kwa sababu siwezi kujificha na kitu ambacho kipo au ni maisha ambayo yapo. Umeona?
Actually.
Yaani tumekuwa nayo, tumeyakuta. Yaani hakuna kigeni. Kwa mimi naamini kwamba hakuna ushamba wowote katika hicho kitu.
Okay, asante.
Haya, nashukuru sana jamani.
Pamoja sana. Ndio na kazi tungekusaidia lakini kuna sipo unafanya kazi yetu au vipi?
Bosi wangu angekuta hapa.
Haina noma. Ya, nadhani nimeweza kuona sasa majibu waliojibu watu huko kitaani au vipi Baby Ken?
Yeah, actually.
Kabisa.
Baby Kamisa. Unajua unalikosea jina langu?
Ya, hapana, jina lako gumu sana bwana, jina lako gumu sana bwana.
Au kwa ni Mnyakyusa, unaniona hivyo. Mimi kiukweli nimependa sana ile kaka wa maji yule alivyojibu hili swali. Yaani ile pale yuko in deep sana katika mapenzi, ana mpenzi wake anampenda, wanapendana. So nimependa sana the way alivyojibu. Sijui kwa upande wako wewe unaoliona vipi?
Ya, mimi kama mimi mshikaji pia nilimkubali sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaongea kwa kujiamini. Unajua kuna watu wengine wanakuwa wanaongea huku wanawaza kwamba kamera iko hapa, mpenzi wangu ataniona, lakini aliongea kwa kujiamini, anaonekana tu anafanya hivyo kwa mpenzi wake. Lakini pia tukija kuingia sasa ndani, sio wenyewe kama sisi hapa Baby Kamisa au vipi? Wewe mwenyewe kama wewe upo katika daradara sasa, au upo katika hazila ya watu, au upo mtaani, umeona, upo na mpenzi wako. Afu mpenzi wako anakuja na kuita baby kwa nguvu kabisa mpaka watu wengine wakasikia akaanza kuwashangaa. Wewe mwenyewe kwanza utajisikiaje wewe kama wewe sasa?
Kwanza lazima nisikie aibu kwa kuwa mwanamke huruka yake kubwa sana ni aibu. Lazima nitasikia aibu. Sababu ile unapoita baby watu watakuwa kama umewasurprise, kila mtu lazima atageuka nyuma kuangalia, hey baby baby baby. Sababu sio utamaduni wetu kuitana baby. Ah, wewe mwenyewe utajisikiaje?
Wewe unakubali kama ni ushamba au?
Sio ushamba lakini ni sio utamaduni wetu. Lazima utani surprise. Mimi kama ni mwanamke lazima nione aibu.
Ya, uko vizuri sana mwenyewe na support sana kwa sababu unajua mimi naamini kwamba kama utandawazi unaweza kukua. Tumetoka step moja ya chini tumekuja step ya juu mpaka sasa hivi vitu vimekuwa vinabadilika, si ndio? Hata mapenzi pia huwa yanabadilika. Mimi naamini hivyo. Pia tukirudi kwa mshikaji wa saruni pale aliyekuwa anamnyoa mtu yule. Nakumbuka yeye alisema ni ushamba tena bila kupindisha, alinyoka straight, ni ushamba. Yule jamaa unamzungumziaje?
Kwa muonekano wake yule jamaa, kwa ninavyomuona yule pale anaweza kuwa ni Mnyakyusa. Maana Wanyakyusa yani katika swala hili lote la kimapenzi nyie mko mwisho sana, nyie hamuelewagi hayo maswala. Yani mnaonaga kama mnapoteza time. Yule pale anakuwa ni Mnyakyusa. Lakini sio, hatuwezi kuzungumzia kama ni ushamba. Najua mapenzi ni kitu kizuri sana ukimpata mtu ambaye anakupenda, anakujali, anakuthamini, ni swala kubwa sana. Kwa hiyo yule pale kama naona ni ushamba kwa upande wake, kwa kuwa hajapata mtu yule ambaye anaweza akamudu, ndio maana anaona ni ushamba. Kwa kuwa hajawahi kufanyia kitu kama hicho, ndio maana anaona ushamba. Lakini kama angekuwa amefanyiwa, asingeona ni ushamba.
Ya, naona leo Wanyakyusa mmetuandama yani. Katika wamjui kama sisi Wanyakyusa kwenye mapenzi tukitulia tunakuwa wenyewe. Lakini pia mimi jamani niongezee kwamba yule mshika, mimi naamini kila mtu anajibu kutokana na mtazamo wake, si ndio? Yule jamaa hata nikimwangalia haraka haraka naweza nikahisi kama hana mpenzi. Maana alivyokuwa anajibu yale maswali hana mpenzi. Lakini pia tukijaribu kauli yake kuizungumza, pia lazima wa surprise watu. Upo katika hazira watu wengi, upo katika daladala, upo watu, mtu kiita baby, lazima kuna watu, kila mtu ana ukaa yake kwenye daladala, si unajua? Mwanzo mwingine anasema Hawa nao kwa kujishaua kuitana mabebi tena. Unajua ile lazima kuna kuwa zile kuitana mabibi dada. Kwa nini sitani kwa ndani kwao? Lakini kuna mwingine atavoisikia kauli ile kwamba anaita baby, utasikia natamani mimi yule kaka ndo angekuwa ananiita hivi, kwa sababu hajapata ule mtu ambaye anamfanyia kama anavyomfanyia yule. Au unaonaje?
Yeah, iko hivyo. Unajua mtu akuite baby. Da, sijapata tu kuniita baby. Basi niite baby hata kidogo.
Haya, baby kabisa. Unaona leo tumekukuna sana. Bwana, pia tukijaribu kumzungumzia sasa ule mshikaji aliyekuwa ananyolewa, nakumbuka ule mshikaji yeye naye alisupport pia. Unamzungumziaje mshikaji kama yule pia?
Alisupport kwa sababu na yeye yuko na mtu ambaye anampenda. Kama ingekuwa hana mtu ambaye anampenda, na yeye angejibu kama yule ambaye alikuwa anamnyoa. Kwa kuwa yeye anaona kama ni ushamba, lakini mapenzi si ushamba kiukweli. Mapenzi si ushamba. Mapenzi ni kitu kizuri sana. Na mimi jamani, nikipata mtu anayenipenda nitatulia sana. Basi niambie kwa unanipenda.
Yeah, I love you, kwa sababu hizo kauli zingine unajua huwa unazimisi. Wewe amwambiwa, ngoni mnaambiwa saa ngapi? Pia naomba sasa turudi kwa huyu dada, kuna dada alikuwa anachezea simu pale pale saruni. Nakumbuka yule dada naye alisupport hili swala, si ndio?
Amejibu simple tu kwamba si ushamba. Kwa kuwa yeye anaye mtu ambaye anampenda, kajibu simple. So kama unajua comment nyingi sana zimetokea katika watu wanaona kama sio ushamba. Ni jambo ambalo la kimapenzi, kudumisha mapenzi. Kwa hiyo kama wengi wamejibu katika kudumisha mapenzi, jibu letu tuna accept kwamba si ushamba. Yeah.
Ya, na mimi kama Free U Pays hapa Ayub Joseph Mwakalesi, mimi mwenyewe na support kwamba sio ushamba. Unajua nikwambie kitu kimoja Baby Kamisa, kwamba unajua watu washachukulia mapenzi kama mchezo wa mpira. Unajua kwamba kila siku lazima nitavaa jezi namba 5, nitaingia uwanjani, basi nitacheza mpira, then nitatoka. Nitachoka kwenye mpira, nitachoka, nitapumzika, nitaenda nyumbani. Kesho nitarudi pia nitacheza, si ndio? Lakini mimi naamini mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho kila siku inabidi ubuni kitu kipya kwa mpenzi wako. Kama leo nimekuita baby, basi kesho lazima nikuite honey, kesho nikuite sweet, kesho nikuite nani. Kama leo basi baby nimekupeleka hoteli ya kawaida, basi kesho lazima nikupeleke hoteli kubwa, mradi uzidi kuenjoy kuwa na mimi. Unaonaje?
Mapenzi ni kubuni vitu vipya. Kama leo umemletea chips, basi kesho unamletea kuku, ili mradi asiweze kukalili vile vitu. Maana sio kwamba Fatuma leo katolewa out, mimi toka niwe na mpenzi huyu sije kutolewa hata mara moja. Lazima itakuwa kinakuumiza wai yule pale. Na unakuta pale ndio maana ongezeko la michepuko au kuwa na wanawake wa nje au mwanaume kuwa na yani mwanamke kuwa na wanaume wa nje linakuwa kubwa, kwa kuwa haumfanyii mwanamke wako vitu vipya, havipati vile vitu vya tofauti. Unaelewa?
Ya. Na wewe ndugu mtazamaji ambao unatazama, basi kauli au solution yetu ya swali la leo, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sio ushamba, si ndio? Ya. Ila wewe unaitazama, basi jaribu kama una mpenzi wako, jaribu kumuita basi baby, honey, sweetheart, unaongeza udambu udambu katika mapenzi. Usichukulie mapenzi kwamba ni kitu cha kila siku. Lazima niingie uwanjani nicheze mpira nirudi, hapana. Tafuta vitu vya kubuni kila siku kwa mpenzi wako. Leo nimfanyie hivi, kesho nimfanyie hivi, ili mradi upendo uzidi kukua. Unapokuwa uzungumzi hayo majina, basi mapenzi yanakuwa pale pale na unachukulia mapenzi ni kitu cha kawaida, au vipi?
Yeah. Pia usikose kutufuata katika Instagram yangu, mimi naitumia kama Kamisa Krishna Maurice. Pia Facebook natumia kama Kamisa Krishna Maurice.
Ya, na pia usisahau ukitaka kupata habari zetu kwa uharaka sana, ingia YouTube pale, andika NTV Media utapata habari zetu. Na pia ukitaka kutufollow Instagram, andika NTV_online utapata habari zetu. Na pia ukitaka kunifuata mimi kama mimi Mnyakyusa halisi hapa, au vipi? Ah, wangoni atulia, wewe ushasema ya kwako, tulia. Mnyakyusa halisi hapa, ingia Instagram ni follow kwa kuandika Ayubu Joseph Mwakalelesia, na unifuate Facebook kwa kuandika Ayubu Joseph Mwakalelesia. Bwana, Free Upes ni familia au vipi mamangu? Ya, ni familia, tuna share some idea. Kwa hiyo usisahau kucomment bwana kwamba tufanye kitu gani kitazidi kuwa bora na bora na bora na bora na bora. Tunawapenda sana na usisahau kwamba ugonile ndaga ndo lugha yangu. Sijajua kwa mwenzangu hapa kama
Ah,
bwana boy.
mjini, mngoni wa mjini.
Ya, tunawapenda all guys bwana.